Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na KAJALA Masanja. Harmonize bwana kaweza kujibu kwa mara ya kwanza kuhusiana na watu wanaosema kwamba yeye bwana hampendi KAJALA Masanja na anafanya tu vitu kama show off, kutafuta kiki, muziki wake uweze kusonga mbele, kwa sababu sasa hivi muziki bwana huwezi kufanya bila kiki, hasa kwa hawa wasanii Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, kwamba bwana muziki wao unategemea sana swala zima la kiki ili uweze kusonga mbele. Kwa sasa watu wanakuwa wanahisi hivyo kwamba Harmonize inawezekana hampendi KAJALA ila anamtumia tu KAJALA kufanikisha mambo yake. Anamtumia tu KAJALA kuhakikisha kwamba muziki wake unasonga mbele na nini, lakini moyoni mwake hampendi KAJALA Masanja. Sasa Harmonize bwana kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, sasa hivi tunafahamu by the way kwamba kuna tetesi za KAJALA kuweza kurudi kwa Harmonize na kutokana tu na matendo wanaoyafanya watu wawili, KAJALA pamoja na Harmonize, inaonyesha kabisa kwamba ni watu ambao wako pamoja, au sio? Sasa Harmonize bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kusema kwamba I'm just a hustle, kwamba I'm just a hustler, kwamba bwana mimi ni mhangaikaji and I love my woman, kwamba na nampenda mwanamke wangu. Anasema I'm trying to show how I need her back, kwamba mi bwana kitu ambacho najaribu ni kuonesha kwamba bwana namtaka, namhitaji aweze kurudi kwenye maisha yangu, kwamba I'm trying to show how I need her back to my life. Anasema kwamba I'm not showing off, kwamba mimi bwana sio kwamba nafanya hivi vyote kwa sababu ya kiki kiki na nini, mashofu na nini. Anasema mimi tu ni mhangaikaji na nampenda mwanamke wangu. So kitu ambacho nataka nikioneshe au kitu ambacho mimi najaribu kuonesha kwa jamii ni kwamba namhitaji aweze kurudiana na mimi kwenye maisha yangu. So manake kwa wale sasa ambao wanadhani kwamba Harmonize anafanya hivyo vitu vyote kwa sababu ya kiki kiki na nini, anasema hapana. Yeye tu ni anajaribu kuonesha jinsi gani ambavyo anamhitaji KAJALA kuweza kurudi kwenye maisha yake. Anamhitaji KAJALA aweze kurudi kwenye himaya yake. Kwa sababu Harmonize anajua thamani ya KAJALA, ameshaijua thamani ya KAJALA, so anatamani sana aweze kurudi kwenye maisha yake. Huyu hapa akaja akasema kwamba sitampenda tena KAJALA, hamna mama hapo anayejielewa, na kifuatacho tembo atatimiza tu lengo lake la kufanya mama na mtoto wake mkubwa. Huyu hapa akaja akasema kwamba KAJALA ametuthibitishia wanawake ni watu wadhaifu sana wakiona Range Rover. Kwa sababu kwamba Harmonize komaa hapo hapo mzee baba, tayari mtoto kashakuelewa. Huyu mwingine sasa kwamba huyu mama ni mjinga, sijawahi kuona mwanamke wa hivi. Hapa mwingine akaja akasemaje huyo? Akasema hawa wamerudiana toka kitambo tu, lakini walikuwa wanazugazuga ili isionekane kama KAJALA karudi kiurahisi kwa Nchumali. Licha ya yote aliyotokea kwake na Paula, inaonekana Nchumali katumia nguvu nyingi sana kurudiana na KAJALA Masanja ili kuweza kuficha aibu yao, aibu ya KAJALA Masanja. Kwa sababu kwamba yani ni aibu jamani jamani. Kwa sababu kwamba lo, ama kweli njaa ni mbaya sana. KAJALA amechagua pesa kuliko utu wa mwanao. Anasema kwamba aisee, wewe sijui ni mwanamke wa aina gani aisee. Pole yake aisee Paula. Aisee sijui mtoto anajisikiaje, bora hata Mona Lisa anamlinda mwanae, anamlindia mwanae heshima. Hajawahi kuwa hivi yule dada. Anasema kwamba lakini KAJALA ni njaa au ni nini? Yaani hamna mama wa hivi duniani. Anasema mtu karudi kwa aliyemuonesha utupu mwanao. Hivi KAJALA kabisa Paula kweli ni mwanao? Anasema kwamba hivi unashindwa kabisa kulizika na kidogo unachokipata. Anasema kama namuona Juma Lokole yani atakuchamba mpaka ukome. I say hakuna mama wa hivi duniani.
Mwingine sasa kwamba oh, mimi nimefurahi kinyama. Natamani KAJALA amposti Konde Boy ili niweze kupika pilau. Huyu mwingine akaja akasema kwamba acheni ujinga huo, kazi yenu kuposti zinaa, alafu mnasema eti Mungu amejibu. Yeye mwingine akaja akasema kwamba usikubali kuwa na sura ya kushindia. Okay. Kwa sababu kwamba oh, mumwache KAJALA wangu jamani, mimi nampenda sana. Wakipiga tu picha nashika ndege mpaka Dar es Salaam. Pati la nguvu, raha iliyoje Dar es Salaam. So huyu hapa anasema kwamba siku atakapoona picha pamoja KAJALA na HARMONIZE basi hana budi kupanda ndege kuja Dar es Salaam ili kuja kula burudani. Kwa sababu kwamba KAJALA rudi kwa HARMONIZE sio kwa mapenzi, ila ni kufuata kwamba ila ni kufuata vitu kasahau utu. Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba tuwaone katika picha pamoja jamani, sio anatuonesha mapicha picha tu ya zamani. Anasema kwamba tuwaombee waweze kurudiana siku hizi, kwamba siku kiki hizi zikiisha, anasema kazi ipo jamani. Kwa sababu kwamba wewe jamani, ni nini ambacho kinaendelea, mbona mimi sielewi? Kwa sababu kwamba hii ni show yake ya huku kwetu Kongo, wala haihusiwi na KAJALA. Okay. Hapo mwingine akaja akasema kwamba upuzi mkubwa sana ise, kurudi nyuma mimi siwezi kwa mtu kama HARMONIZE. Sasa kwamba safi sana KAJALA, angalia maisha yako, mwanamke unayejitambua sana wewe. Yes, so kuna watu ambao wanaona KAJALA Masanja ni mwanamke ambaye anajielewa, ni mwanamke anayejitambua kwa sababu ameweza kujua kwamba mimi maisha yangu bwana ni haya na haya. Kwa hiyo watu hata kama wakinicheka, watu hata kama wakifanya nini, lakini mimi moyo wangu umetua kwa huyu mwamba, basi nikomee hapa hapa. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.